Baada ya wilayani Ruangwa mkoani Lindi, sasa ni rasmi ndani ya wilaya ya Liwale. Timu hii mahususi kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya uratibu wa Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori nchini TAWIRI inafika rasmi hapa. Kazi ni moja tu, ni mwendelezo wa kutoa mafunzo ya njia rafiki za kukabiliana na changamoto ya wanyama waharibifu na wale wakali, hususan tembo. Ni safari ya kijiji kwa kijiji, shamba kwa shamba. Hii yote ni kuhakikisha kila mwananchi anapata elimu ya mafunzo haya ya njia rafiki za kukabiliana na wanyama waharibifu na wakali, hususan tembo.
Tumeona mwitikio wa wananchi ni mzuri, wamepokea haya mafunzo kwa moyo mmoja na wameona kwamba yatawasaidia, na tunaamini kwamba zitakwenda kuwasaidia kwa sababu wametuamini.
Nashukuru sana taasisi ya TAWIRI kwa kuja kutupa elimu hii. Naishukuru serikali ya awamu ya sita kwa jitihada ambayo ya vitendo, kwa sababu waziri amefika akasema nitatekeleza. Kwani hatua ya kwanza ambayo tulikuwa tunaitumia sisi ni kugonga tu madumu, ambayo mwisho wake ilikuwa hatuna mafanikio.
Tumewashukuru sana jamaa wa TAWIRI kutuletea mafunzo. Kwa kweli wametutoa katika upande mwingine na kutupeleka upande mwingine zaidi, namna kuweza kutufundisha mbinu za kuwafukuza hawa wanyama waharibifu na wakali. Kwa maana tembo wanatoka huko maporini, wanakuja wanavamia mashamba yetu, wanavamia majumba yetu. Imefikia mahala mpaka ameweza kubomoa maghala, majumba ya watu, wanavamia makazi ya watu. Kwa kweli changamoto yake ni kubwa sana.
Elimu ambayo tumeipata leo hapa, vifaa ambavyo tumepewa vya mfano hapa, basi nyinyi kwa kushirikiana na wilaya tuhakikishe tunakwenda. Huu sio mwanzo, huu hapa tunafunga mafunzo, lakini ndio mwanzo wa utekelezaji wa yale ambayo tumeelekezwa. Sasa itakuwa ni aibu, itakuwa haipendezi hata serikali, hata Mungu wetu aliyetuumba, kwamba tumepewa vitu hivi, tumetiwa moyo, lakini tuende tukafukie. Hapana, naomba tuonyeshe mfano.
Hapa ni kijiji cha Ngumbu kilichopo wilayani Liwale, na mimi ni Doto Kadosho, EATV saa moja. Kwa heri kwa sasa.